Naomba nitoe matangazo mawili yanahusiana na maadhimisho. Kesho ni sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni, tarehe ya 2 ya mwezi wa pili. Na katika adhimisho hilo mara nyingi inaendana na ishara ya kubariki, kuwasha mishumaa na kuingia kanisani kwa maandamano. Kwa hiyo niombe watakaoweza waje na mishumaa ile midogo tu, na tutafanya baraka ya mishumaa pale kwenye mlango wa kuingilia kanisani. Tutawasha mishumaa na tutaingia kanisani kwa maandamano. Na hivi kama inawezekana, walau tuwe tumefika dakika 10 kabla ya saa 7 kamili ili tuweze kwenda na muda. Lakini kesho kutwa tarehe 3 ni kumbukumbu ya Mtakatifu Blas. Na katika kumbukumbu ya Mtakatifu Blas tunakuwa na ibada ya baraka ya shingo. Na kwa kweli ni baraka ya koo. It is called the throat blessing. Na hivi tutapata baraka hiyo ya shingo siku hiyo ya tarehe 2. Sasa suala la kuingia kwa maandamano na mishumaa inayowaka na hata hii kupata baraka ya shingo, tunafanyaga hivyo kila mwaka. Lakini kuna mwingine hata hapa ukimwambia elezee nini maana ya baraka ya shingo, hawezi pengine akasema ni nini. Sasa kwenye simu zetu hizi tunatafuta vitu vingi, mitindo na nini, lakini nadhani labda wakati mwingine tuwe tunatoa homeworks na assignments. Mimi leo naomba niwape assignment kwamba ikifika ile tarehe 3 ujue nini maana ya hii baraka ya koo ama ya shingo. Tapata majibu kwenye data zenu kwenye internet, ili unapokuja hapa uelewe nini maana hiyo ya baraka ya shingo. Lakini pia niwape na assignment pia ya kujua nini maana ya maandamano kwa kutumia mishumaa inayowaka katika kumbukumbu ama sherehe hiyo ya kutolewa Bwana hekaluni. Ninawatakieni nyote maandalizi mema ya maadhimisho hayo, na kwa namna ya pekee kabisa sherehe hiyo ya kutolewa Bwana hekaluni kesho tarehe 2 ya mwezi wa pili. Ninawatakieni nyote mchana mwema.